A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hapana shaka katika siku hizi watu ulimwenguni kote wako katika hali ngumu. Hofu imetanda, wengi wamepoteza maisha, kazi na hata baadhi ya ndoa kuvunjika. Uchumi umeharibika, nchi ambazo zinamiliki nguvu, mali, elimu na majeshi na kila aina ya sababu za kufanya kuwa na uwezo wa kukabiliana na kila aina ya janga zimeshindwa kabisa kupata ufumbuzi. Miji ambayo ilikuwa ni hai yenye harakati imekuwa kama magofu. Ndugu wanaogopana kwa kuhofia kuambukizana kwa sababu ya virusi ambavyo hata kwa macho havionekani. Yako wapi majeshi na yote ya nguvu ambayo ulimwengu wanamiliki? Huu ndio ufalme wa Mwenyezi Mungu na uwezo wake, anasema Allah aliyetukuka katika Surat Al-An'am aya 65, sema yeye ndiye muweza kukuletea adhabu kutoka juu yenu na kutoka chini ya miguu yenu, au kukuleteni fujo na mfarakano na kuwaonyesha baadhi yenu jeuri ya wenzao. Tazama vipi tunavyozieleza aya ili wapate kufahamu. Pia anasema Allah aliyetukuka katika Surat Al-Mudaththir aya 31, na hapana yeyote anayejua majeshi ya Mola wako mlezi ila yeye tu, na haya si chochote ila ni ukumbusho kwa binadamu. Ndugu zangu Waislamu, tambueni kuwa hakitupati chochote kinachoonekana na kisichoonekana, kidogo au kikubwa, kizuri au kibaya, chenye manufaa au chenye madhara, isipokuwa kwa amri ya Mola wetu mlezi. Anasema Allah aliyetukuka katika Surat Al-Taghabun aya 11, haufiki msiba wote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na mwenye kuamini Mwenyezi Mungu huongoa moyo wake, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Ndugu zangu Waislamu, tambueni kuwa sababu moja miongoni ya sababu ya kupata machungu na majanga haya ni maasi. Allah aliyetukuka ameweka amri zake katika ulimwengu, ikiwa sheria zake zitavunjwa na watu kufanya uasi na maasi, basi watastahikia adhabu ya Allah. Anasema Allah aliyetukuka Surat Shamsi aya 14, kwa hivyo Mola wao mlezi aliwaangamiza kwa sababu ya dhambi zao na akawafuta kabisa. Pia inawezekana haya machungu na majanga ikawa ni sababu ya kuwapa watu mitihani ili kupima imani zao na subira zao. Anasema Allah aliyetukuka katika Surat Bakara aya 155 mpaka 157, hapana shaka tutakujaribuni kwa chembe ya hofu na njaa na upungufu wa mali na watu na matunda, na wabashiria wanasubiri wale ambao kiwasiba msiba husema hakika sisi na Mwenyezi Mungu na kwake yeye hakika turejea. Hao juu yao itakuwa baraka, zitakuwa baraka zitokazo kwa Mola wao mlezi na rehema, na ndio wenye kuongoka. Hivyo ndugu zangu Waislamu, inapaswa mtu kujipima kila janga linalotokea, iwe ni fundisho na achukue tahadhari na ibra. Je, janga hilo ni adhabu? Na ikiwa hivyo basi atubu na arejee kwa Mola wake. Au je, huo ni mtihani? Na ikiwa ndio, basi asimame imara na kusubiri. Lakini kitu kilichothibiti ni kuwa mitihani kama hii na majanga kama haya hayatokei isipokuwa kwa ajili ya kukithiri maasi. Miongoni mwa majanga yanayopata watu ni maradhi ya mlipuko kama haya, maradhi ya CORONA. Wanasayansi wa mwanzo na wa sasa yanachanganya vipi yametokea, vipi kirusi hicho kimetokea mpaka kusababisha maradhi ya mlipuka, na kwa nini kimetokea wakati huu fulani na kwa nini hakikutokea wakati fulani, na baadaye hupotea au kuzoeleka, lakini mwanadamu hapati isipokuwa ya chuma. Anasema Allah aliyetukuka katika Surat Najm aya 39, na ya kwamba hatapata mtu ila aliyofanya mwenyewe. Na pia anasema Allah aliyetukuka katika Surat Umm aya 41, ufisadi umedhihiri bara na baharini kwa iliyoyafanya mikono ya watu, ili Mwenyezi Mungu aonyeshe baadhi ya waliowatenda, huenda wakarejea kwa utubu. Na akasema Saidina Ali, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, hakuna mtihani mwashukia watu isipokuwa kwa ajili ya dhambi, na huondoki isipokuwa kwa kutubu. Wakati wa jeshi la Waislamu lilishinda jeshi la Cyprus na kuwateka, Abu Darda alianza kulia, akaulizwa kwa nini unalia? Si kwamba Mwenyezi Mungu ameupa Uislamu na Waislamu utukufu? Akasema, vipi watu wanahizika na kudharauliwa wakiacha amri za Allah? Nchi hii tuliyoteka ilikuwa ni nchi yenye nguvu na madaraka na mamlaka yenye nguvu sana, lakini walipoacha amri za Allah basi marejeo yao ni kama unavyoona sasa hivi. Ndugu zangu Waislamu, katika kujipima utaona kwa sisi tumejitenga na amri za Allah na tumebadilisha hakika kusudio la kuumbwa kwetu. Tumezama katika kila upotofu na kila siku tunazidi kuzama. Mfano, utaona haki za Mwenyezi Mungu zinatengwa na haki za wazazi zinakanyagwa. Ibada kama sala inachukuliwa kama desturi au kitu cha kawaida. Mioyo yetu imekosa nafasi ya utaji wa Mwenyezi Mungu, lakini nayo nafasi ya mimbo. Tumejishughulisha kuwapamba watoto wetu na yale ya kidunia yenye kumghadhibisha Mwenyezi Mungu ili waonekane wameendelea, Na tumeacha kuwapamba na maadili mema na kutisha imama katika nafsi zao. Tumeridhia kwa watoto wetu na wake zetu kuvaa mavazi yasiyo ya stara kwa kuhofia kuambiwa tumechelewa na hatujaendelea. Rushwa imepamba moto, wanasema ni chai au maji. Madhambi makubwa makubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameyahadharisha kwa adhabu kali imekuwa ni kitu cha kawaida kwetu, mfano kula riba au kupokea riba, au kama vile ulevi au kama uzinifu na mengi kama hayo. Hii ndio hali yetu, basi tarajia nini kutoka kwa Mola wetu mlezi kama sio adhabu? Iko haja turudi kwa Mola wetu na tuchukue sababu za kutokana na janga hili, sababu maanawia na hisia. Tutekeleze yote yale tunayoelezwa na serikali yale ya kuchukua tahadhari katika kujikinga na kusambaza maradhi haya. Namuomba Allah tuondolee hili janga na kila janga, tujalie sisi wenye kurejea kwake. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.